Hatimaye klabu ya Yanga imefanikiwa kumsajili mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club ambaye anajulikana kama Mohamed Hussein, ambaye alikuwa akivalia jezi nambari 15 kule kipindi ambapo alikuwa akichezea klabu ya Simba, na pia alikuwa akicheza kama beki wa kushoto ambaye alikuwa akicheza katika upande ule wa pembeni. Sasa maswali mengi yalikuwa yakiinuka kwa hizi siku mbili tatu kuelekea usajili wa Zimbwe, huku baadhi ya watu wakisema hata Simba ina wasiwasi mkubwa sana juu ya kusajiliwa kwa mchezaji huyu, na hususan katika lile swala zima la utambulisho wake, ambapo baadhi ya watu walianza hadi kusingizia swala la Elie Mpanzu kutofika mazoezini katika klabu hiyo kule nchini Misri, kwamba wakitaja kwamba Simba wana mpango wa kuhakikisha kwamba Elie Mpanzu anachelewa kufika mazoezini ili utambulisho wa mchezaji Mohamed Hussein uje kuzimwa na stori ya Elie Mpanzu ili stori ya Zimbwe isiweze kwenda kwa ukubwa zaidi. Lakini hatimaye mchezaji huyo ameweza kutambulishwa na bado haijabadilisha kitu chochote, na yale ya mwanzo yalikuwa ni maneno tu ya watu ambao walikuwa wakizungumza na wala hayana madhara wala faida yoyote. Lakini kitu ambacho kinabaki kuulizisha maswali mengi na kitu ambacho kinaibua hoja kubwa ni juu ya nani sasa ataenda kuwa captain wa timu hiyo ya Yanga, kwani mpaka sasa hivi captain wa timu hiyo ni Dickson Job na msaidizi wake amekuwa ni Mwamnyeto ambaye amekuwa kama akipata nafasi basi amekuwa akivaa kile kitambaa cha usinga unahodha. Lakini mpaka sasa hivi hata namna ambavyo Yanga ameweza kumtambulisha Mohamed Hussein ni kwamba amemtambulisha kana kwamba ni nahodha wa timu hiyo ya Jangwani. Kwa hiyo wacha tusubiri na tuone ni kitu gani ambacho kitatokea, nani atakwenda kuwa kiongozi ama nani atakwenda kuwa captain wa timu ya Yanga kwa msimu ambao unaweza kufuata. Tusubiri msimu uanze ili tuweze kuona mwalimu Romain Folz atamchagua nani kuweza kuvaa usinga huo na kuweza kuliwakilisha vyema benchi la ufundi pindi wanapokuwa ndani ya kiwanja, kwani wote Job, Mwamnyeto pamoja na huyu bwana Zimbwe wote ni wachezaji wazuri kwenye swala zima la uongozi, lakini nani ni zaidi na nani atamfaa zaidi mwalimu kwa msimu ambao unakuja, hilo ndilo ambalo linafikirisha zaidi na zaidi. Lakini yote kwa yote, Zimbwe ni kijani na njano.